Leo ni listening party ya nyimbo za Hadatha zile alizotoa, lakini ndio tuna launch safari yake. Na mimi naitwa Amiri Mohamed Mkalipa, katibu wa CCM wilaya Songea mjini, lakini ndo mwenyekiti wa kamati mkali wa mambo hizi. Tumekuja Wanyamwezi wote, mji mzima leo unahamia hapa. Hii ni safari ya Hadatha. Sisi kama chama tumeona tuwaunge mkono vijana wetu ili wakae kwenye sanaa. Kuna siku tunataka kuona Songea Festival yenye masuperstar zaidi ya 7, 8 wanakuja wanafanya kitu. Ruvuma Festival ina masuperstar 10, 15 wanakuja kufanya kitu. Leo tumeanza na Hadatha, lakini safari ni nyingi. Kwa hiyo ni tumekuja.
Matarajio yako leo unatamani kuona nini? Hasa kile ambacho ni siri ambayo iko nyuma ya maandalizi.
Kwanza tumejipanga kwa maana ya ukumbi uko vizuri, maandalizi yote yamekamilika 100%, watu wameingia humo ndani wamependeza. Tumekagua ile package ya show yake yote, ile alivyokuwa anafanya mazoezi ya awali. Leo kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea na kesho ndio strategy marketing inakwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nadhani kuanzia kesho kama Mungu anapenda ndio siku yake, basi ndio inawezekana safari yake ya muziki imeanza.
Kwa leo ni unyama mwingi sana.
Bana, leo unyama mwingi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, hakuna kinachoharibika. Si unaniona mimi hata mimi mwenyewe mnyama, nimekula koti, nimekula kiatu na jeans kali. Kinyama.
Tupia kweli kweli leo.
Kawaida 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 yangu hiyo.
Inaonekana kulikuwa kuna mipango fulani hivi nyuma.
Sisi ndio watu wa hizi kazi, tukiletewaga shughuli kama hizi sisi tunanyosha tu, zinakaa vizuri, maisha yanaendelea. Naam.
Tuibie siri kidogo, leo mambo yatakuwaje humu ndani?
Hii Hadatha in June, yani umekuwa mtoko mmoja mzuri sana wa usiku. Tutakuwa na vitu vingi sana kutakuwa na muziki live, Hadatha ataenda live, yani ataimba live, hatuendi playback, tunaimba live na burudani zitakuwa nyingi. Kikubwa Wanyamwezi wote leo wapo hapa. Yaani ukizungumzia mji wa Songea leo upo hapa ndani. Kwa hiyo mimi pia nichukue fursa hii kuwaomba wadau wengi ndani ya mkoa wa Ruvuma na wilaya ya Songea mjini wawape sana support hao wasanii. Na sisi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tutawaunga mkono ili waweze kusogeza maisha yao mbele. Na kikubwa ni waombe pia wasanii, huu kwenye chama chetu sisi ni mwaka wa uchaguzi, watumie fursa hii kugombea nafasi mbalimbali ili na wao waingie kwenye chama, kwa sababu chama kama saa hizi kinawapa support. Tumeanza na Hadatha, tutafuata na watu wengine.
Unamzungumziaje Hadatha kwa uchache kidogo?
Hadatha ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Unajua, nilipomsikiliza siku ya kwanza Hadatha, afu nikajiuliza kuna baadhi ya wasanii wamehit sana, wamehit vipi alafu Hadatha bado yupo hapa hapa Songea. Lakini tukasema basi ngoja tuanze na hili jambo mwanzoni hapa, unajua mtu kwao. Baada ya hapo naamini tukifungua milango huku na wazee wakitoa baraka huku, mambo yatanyoka, yataenda vizuri. Namuona Hadatha mbali sana.
Kwa mtu ambaye huenda hajafika viwanja hivi sasa hivi, neno moja kwake.
Atakuwa amekosa kitu kikubwa sana ndani ya manispaa ya Songea. Yaani avutike kwa haraka aje kwenye shughuli hii. Wanyamwezi wote tupo hapa.
Mambo mengi tunatarajia kuyaona hapo ndani, na tunaendelea kupiga story na baadhi ya watu ambao wamekuja kwa ajili ya kumsupport Hadatha, na huu ni usiku wake. Mambo vipi brother?
Poa poa, habari.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Komba Joakim. Yes.
Kuna neno nimesikia pale wakati unakuja kama utambulisho haujashiba hivi.
Mi ni manager wa kampuni ya Oasis Original Product mkoa huu wa Ruvuma.
Tuambie umejisikiaje leo kuja kwenye usiku wa Hadatha?
Binafsi nimejisikia vizuri, nimekuja na timu yangu kama unavyotuona. Kiukweli ni usiku mzuri uliopendeza, tumekuja kushuhudia tukio adhimu kabisa na la kihistoria ambapo dada yetu Hadatha anakuja kuzindua nyimbo yake ambayo kwa upande mmoja au mwingine inakwenda kuzindua milango ya mafanikio na milango ya kuendelea kwa muziki wetu ambao ni wa Bongo Flava kwa hapa mkoani Ruvuma. Hivyo basi binafsi yangu mimi kwa upande wangu na timu yangu yote tumefurahi na tunaamini kabisa tukio litakwenda vizuri na hatimaye tutakwenda kumaliza salama kabisa tukio letu la leo na kwa bashasha aina yake.
Ni usiku wa kwanza kabisa jambo kama hili kubwa linafanyika. Una lipi la kusema kwenye hili?
Binafsi napenda nichukue nafasi hii kuwahamasisha watu wengine wapenda maendeleo na wapenda burudani kuwasapoti wasanii wanaojitoa Katika mkoa wetu wa Ruvuma. Wasanii wanafanya vizuri, lakini wanachokihitaji kutoka kwa wadau ni sapoti. Hivyo kwa kutumia usiku huu tutakwenda kuwadhihirishia wana Ruvuma kwamba burudani mkoani hapa ipo na wasanii wapo, wanachohitaji kutoka kwetu ni sapoti ili waweze kwenda mbele zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nikutakie maandalizi mema kwenda kushuhudia kinachokwenda kufanyika.
Amina, nawe pia, nawe pia. Haina noma.
Bana, kama hivyo tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumsupport Hadatha. Huu utakuwa ni usiku maalum, usiku bomba kabisa. Sister, mambo vipi?
Poa, naitwa Severina,
Unaitwa nani wewe? Unatokea wapi?
natokea Msamala.
Umependeza.
Asante.
Au hivi tuambie, unatarajia kukiona nini usiku wa leo?
Natarajia kuona mambo mazuri kutoka kwa dada yetu Hadatha, na pia tupo hapa pamoja kushirikiana naye na pia tunamsapoti kwa yote.
Kwa mara ya kwanza kabisa tukio kama hili linafanyika, wewe umepokeaje likiwa linafanyika hapa mkoani?
Nimelipokea vizuri na pia nilikuwa na hamu ya kuja kuona, kuja kushuhudia. Kwa ni hatua kubwa amepiga, kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumsapoti na tangazo nilipokea vizuri.
Tuambie, mtu yote ambaye hajasogea kiwanja hiki sasa hivi, una neno gani la kumwambia?
Napenda kuwakumbusha kama mtu amealikwa au hajaalikwa, na pia anaweza kuhudhuria eneo la tukio. Tuko hapa, wawai bado mapema.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, niendelea kupiga story na watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kumsapoti Hadatha. Dada, mambo vipi?
Safi.
Sogea sogea, usiogope. Umependeza.
Asante.
Tuambie, umejiandaje kutazama usiku wa Hadatha usiku wa leo?
Nimejiandaa vizuri tu.
Kitu gani unatarajia kukiona usiku wa leo?
Nione tu mambo mazuri. Yeah.
Kwa uchache unamzungumziaje Hadatha? Ushawahi kuona performance yake yote au ndo mara ya kwanza?
Ndo mara ya kwanza natarajia kuona vitu vizuri.
Unatamani kumuona wapi Hadatha akiwa mdada mwenzio umekuja kumsupport?
Kama hapa leo nilipokuja kwenye tukio hili.
Baada ya hapo bila shaka Hadatha huyu Nandy, huyu akina Zuchu nini au vipi?
Hamna, nimuone tena na tena.
Au vipi? Shukrani sana.
Asante.
Mambo vipi dada?
Poa poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Doris.
Tuambie, umejiandaaje kuja kumtazama Hadatha usiku wa leo?
Nina furaha kubwa kwa kumshuhudia akifanya mambo mazuri na zaidi ya hapa. Yeah.
Kitu gani kinakuvutia kwa Hadatha?
Ni kwamba nina kitu kimoja, ni kujiamini, anajiamini. Yeah.
Kwa mtu ambaye hajasogea kwenye viwanja hivi sasa hivi, neno moja kwake.
Yaani ni kwamba tu asogee karibu ajionee vitu vizuri zaidi ya vizuri na zaidi. Yeah.
Shukrani sana
Asante.
bana, watu ni wengi, wote hawa wamekuja kwa ajili ya kumsupport Hadatha. Kubwa ni kwamba sisi tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa. Brother, mambo vipi?
Safi bari.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Samuel.
Samuel, tuambie kitu gani kimekuvuta leo kuja kwenye usiku wa Hadatha?
Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mungu, sisi ni watu wa watu. Oasis Original Product ndo kama unavyoona hapa, sisi ni wadhamini mojawapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu sisi ni watu wa watu. Kwa hiyo tumekuja kumsupport dada yetu hapa.
Kitu gani unatarajia kukiona, surprise gani ambayo ungetamani kuiona usiku wa leo?
Najua mambo ni mengi, dada najua kuimba vizuri, najua mambo ni mengi sana. Kwa hiyo tutaenjoy najua.
Tukio la kwanza kabisa linafanyika Songea la staili hii la kinyama sana. Una lipi la kusema kwenye hii?
Ni cha kuigwa kwa sababu ni tukio kubwa ambalo watu wengi hawajaifanya, imetokea kwa huyu ameweza, kwa hiyo inabidi iigwe pia kwa sababu anajitahidi kwa upande wake, tutaendelea kumsupport sisi.
Shukrani sana.
Kama show kali, show kali bro.
Au vipi babu?
Sana sana.
Niambie mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Unyama mwingi sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Au vipi?
Kama
Tuambie umejipangaje leo kuja kumtazama Hadatha?
cha kwanza nimejipanga vizuri sana kama kiongozi wa serikali ya mtaa huu ambao zoezi linafanyika, na tunaahidi kwamba tutamsimamia vizuri kila jambo ambalo atakalokuwa analifanya katika tasnia yake ya mziki.
Kitu hiki ni mara ya kwanza kabisa kinafanyika hapa mkoani Ruvuma. Umepokeaje wewe?
Kwanza awali ya yote, hili swala ni la kihistoria katika mkoa wa Ruvuma na tumelipokea vizuri na tunashukuru sana wadau ambao wamejitokeza kusapoti hili zoezi haswa katika chama. Saizi tuna katibu kijana ambaye anajua vijana wanafanya nini, anathamini mambo ambayo vijana wanayafanya. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumsupport Hadatha, na niko na moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye platform za online. Anaitwa Nisimtambulishe. Mambo vipi?
Kama kaa fresh.
Fresh fresh.
Mimi naitwa Innocent Olomwela, najulikana sana kwa jina la Jangman wa TZ, Jangman Mtanzania, CEO wa kunyumba.com.
E bana, pamoja na kunyumba.com kuna hili bango hapa, bango kubwa hujalitaja.
Pia mimi ni moja kati ya watu ambao tunajumuika kufanya kazi kupitia Ruvuma TV, Online TV.
Tuambie, usiku wa leo unatarajia kukiona nini na unazungumziaje hiki ambacho kinafanyika?
Ya kwanza kikubwa ni wapongeze walioandaa ili tamasha, kwa sababu mimi ni mdau wa mziki. Kuzungumzia long time sana tupo kwenye tasnia ya mziki, licha kuwa mdau nimepita katika njia ambayo anapita Hadatha leo. Sijawahi kuona kitu kama hiki kinafanyika. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwanza nawapongeza. Pia naamini hiki kitu ambacho kinafanyika leo ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana. Yaani mtu anaweza kiona kwa udogo wake, ila kwa watu ambao tunaona mbele, mimi naweza nikasema waliobuni hiki kitu, tunaamini Hadatha kesho na kesho kutwa atakuwa kama alivyo akina Nandy, walivyo akina Zuchu.
Tumepita kwenye harakati za muziki wa Songea kwa muda mrefu sana na hiki kitu hakijawahi kufanyika. Unafikiri hiki kinafungua njia gani kwa wasanii wa
Ya, mimi naamini kinafungua njia kwa sababu ukiangalia Ruvuma wasanii ni wachache, hasa wa kike. Kwa wasanii wa kike wapo, ila wengi sana wafanyi nini? Hawajulikani. Kwa wa kiume wanaojulikana pia na wachache. Kwa mimi naamini hii ni njia. Hadatha leo anafungua njia kwa wasanii wengine wa Songea. Kwa hiyo tunaamini miaka miwili au mwaka moja mbele tutakuwa na wasanii wengi sana wa kike wanaofanya vizuri sana katika mkoa huu wa Ruvuma.
Matarajio yako, unatamani kuona nini usiku wa leo?
Ya, natarajia kuona burudani kwa sababu mimi ni mtu wa burudani. Kama nilivyosema, mimi nimekaa kwenye industry pia. Najua harakati jinsi zilivyo. Kwa hiyo nategemea kuona vitu vikubwa sana. Nategemea kufurahi, nategemea kupata burudani ya uhakika.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Bana, unyama ni mwingi na muda mchache ujao tutakwenda kuona kile ambacho kinatokea huko ndani, na kama hivyo tunaendelea kupiga story na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza usiku wa leo kwa ajili ya kumsapoti Hadatha hapa ndani kwenye tukio kubwa kabisa. Hii ni siku ya kwake Hadatha, lakini kikubwa ni kwamba sisi tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa ndani. Mimi naitwa Shehani Mzaina kutoka Toka Zamani TV Online. Kazi yetu sisi ni kukujuza kile ambacho kinajitokeza. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, bonyeza alama ya subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ili unapata notification. Endelea kubaki hapo, mzigo huu utakuwa unakujia kupitia hapa hapa usiku wa leo. Mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu, fresh kabisa, unyama mwingi kama unavyoona.
Wanakuita nani wewe?
Ah, mimi ni Matt Pixel photographer.
Usiku wa leo wewe binafsi umeupokeaje Hadatha akiwa anafanya jambo hapa?
Kwanza Hadatha kama Hadatha ni msanii ambaye namfahamu muda mrefu. Nafikiri ni miongoni mwa watu ambao nimemwamini kwa muda mrefu akiwa anafanya hii kitu, nimekuwa nikimshauri pia kufanya kitu kizuri, na hata wakati anafanya hili jambo mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao tulipewa taarifa. Kwa hiyo sikushangaa na nilifurahi kwa sababu niliona sasa sanaa inaenda kuamka upya. Na ukiangalia Data ana uwezo mkubwa wa kuimba, anafanya vizuri, na pia hata management ambayo yuko nayo iko serious, nafanya kazi nzuri, ndo kama unavyoona. Hii kitu tunaona mikoa mingine tu ikifanyika, tunaona Dar, tunaona Mbeya, tunaona Mwanza, lakini kwetu sisi ilikuwa bado, yani kuona msanii tunakuwa tunakuja kwenye listening party ya msanii, afu msanii wa Bongo Flava, kitu ambacho mwamko wake haukuwa mkubwa kihivyo na watu washaanza kukata tamaa. Kwa hiyo ukiona mambo yanakuja kama haya, nafikiri usingizi ulikuwa una maana leo.
Kwenye industry umekuwa muda mrefu sana kwenye industry ya muziki. Unafikiri hili linafungua njia gani kwa wasanii wa Songea?
Trust me, baada ya hili utasikia kuna wasanii wengine wanafanya issue kama hii. Kutoka kuna mwendelezo, kwa sababu naamini kwenye sanaa kuna ile situation, kuna ile hali ya ushindani. Kwa hiyo tunaanza na hili, ndani ya siku kadhaa mbele tutakutana tena hapa tukiangalia lingine ambalo watu walikuwa wanafikiria naanzeje. Watu unajua wanaona hii kitu ni ngumu, lakini kwa kuthubutu kwa huyu, ina maana kuna wengine wanaona ah, kumbe naweza. Na baada ya leo kuna wengine watapata mawazo ya kufanya kitu hii kwa utofauti. Hapo ndipo ambapo naona sasa kitu tulichokuwa tunakipambania miaka ya nyuma sasa kinazaa matunda, japo kwa kuchelewa, lakini nafikiri ndio wakati sahihi.
Auzie huu wakati ni sasa. Unamwona wapi Hadatha?
Hadatha kama ataendelea kuwa na nidhamu ambayo yuko nayo, unajua sisi ni binadamu obvious, na tuombei kwenye negative way, tunamwombea kwenye positive kwa sababu tunaona anachokifanya. Kama ataendelea hivi, tunamuona kule ambako watu wengine wapo na yeye anatamani kuweko, kwa sababu tuna listi chache sana wasanii wa kike. Nafikiri sasa hizi ningekwambia unitajie wasanii wa 10 wa kike utahangaika sana.
Na ni wasanii ambao wanakuja na kupotea, lakini kwa huyu kama ataendelea kuwa na nidhamu alionayo na ataendelea kuheshimu management alionayo, kwa sababu nimebahatika pia kuonana na management yake mwanzoni kabisa wakati wa kumtengeneza Hadatha. Kwa hiyo naona ana management iliyo sahihi na yeye mwenyewe pia yuko vizuri. Kama ataendelea kuwa hivi, tutegemee kumuona Hadatha mwingine na dunia nyingine pia.
Nikutakie maandalizi mema kabisa ya usiku wa leo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wamejitokeza siku hii ya leo kwa ajili ya usiku wa Hadatha. Sita, mambo vipi?
Poa.
Umo kwenye industry ya muziki kwa namna moja ama nyingine, kwenye sekta ya utangazaji ambayo inakuza huu muziki. Umejisikiaje leo kuwa hapa kwenye usiku wa Hadatha?
Of course, kwa upande wangu najisikia vizuri sana. Kwanza kabisa naona kwamba yani wasanii kwa upande wa Songea naona kwamba yani watu wameshaanza kujua thamani yao, lakini pia wanatambua kwa vipaji ambavyo wako navyo. Kwa hiyo of course niko hapa kwa sababu ya Hadatha, kwa sababu unajua uwezo wake, lakini pia nafurahi hata management yake imeshaanza kufahamu kwa kitu ambacho yuko nacho. Yuko serious sana. Ingawaje ni kijana mdogo, lakini amejitahidi katika kuwekeza kwenye Hadatha, tena ni mtoto wa kike. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba kipaji anacho na anaweza, na ndio maana leo hii tuko hapa kwa ajili ya kumsupport.
Unatamani kukiona nini usiku?
Of course natamani kuona performance yake ya tofauti sana ambayo akifanya kwa siku hii ya leo, lakini pia kikubwa zaidi natamani kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Kwa hiyo no, I hope kwamba nitapata kila kitu ambacho nimekitarajia.
Kwa yule mtu ambaye hajakufahamu, tunaongea na nani?
Bana, mimi naitwa Nifakani, Nifa mtoto mzuri, mtangazaji unaweza kusema twiga kutoka pale Mbugani Selous FM, mtangazaji wa Extra Vibe, kipindi cha burudani, lakini pia Pembe za Pwani, na Campus Corner pia wanafunzi, ukipenda unaweza kuniita Madam Nifa.
Umependeza sana.
Asante.
Shukrani, nikutakie maandalizi mema kwenda kuona show kali kabisa ya Hadatha.
Asante sana.
Yeah, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wako hapa, wapo kwa ajili ya kumsapoti Hadatha. Karibu. Mambo vipi?
Shwari shwari, niambie.
Unyama mwingi mwana.
Kama kawa ni nimefurahi kuwepo hapa, nimefurahi leo, unajua na toka zamani Mnyamwezi sheani kabisa, nina fly na enjoy sana ya.
Au vipi? Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, tunazungumza na nani hapa?
Bwana, unazungumza na Waldizo, lakini wengi wao wananiita Kazawa. Ya Songea Town kabisa, Songea native all the way hapa yani tu.
Kuna kitu fulani kama unakiruka hivi, wewe ni CEO wa Kazawa TV.
Tulia, niambie sasa mzaa.
Tuambie umejisikiaje kwa hapa usiku wa leo?
Kwanza na furaha kwa sababu vitu kama hivi Songea da mtihani sana. Kwa hiyo nimpongeze sana Bwana John, amjitahidi, amefanya hichi kitu leo, ametukutanisha vijana. Hii ni fursa kwa namna moja au nyingine. Wewe Bwana Shani unajua tunapambana sana game Songea yetu, ukitaja wasanii ambao wanatuwakilisha Dar es Salaam mtihani, si ndio? Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hivi kama vijana tushikane mikono hivyo, tukisapotiana kila kitu kinakuwa sawa, mambo yanazidi kwenda yeah.
Unamzungumziaje Hadatha?
Hadatha ni msanii mzuri, lakini ushauri wangu kwa namna moja au nyingine, ninachopenda asimbe tu nyimbo zake kwa sasa hivi. Inawezekana ni mkubwa Songea, lakini huko baadhi ya mikoa watu hawamfahamu. Ukifuatilia wasanii wengi ambao wametoka sasa hivi mkoa kubwa, wamekuwa wakipiga cover za wasanii wakubwa. Ukimchukulia Lava Lava alipiga cover ya Diamond Utanipenda. Ukimchukulia Harmonize alikuwa anafanya sana cover za Diamond, Nandy amefanya sana cover za Diamond. Ukifuatilia wasanii wengi sana ambao wametoka, utakuja kugundua kwamba walikuwa kwa lugha nyingine unaweza sema unatafuta kiki kimziki, lakini tusitafute kiki kwa njia ile ya matukio mabaya mabaya. Ni unaweza kutafuta kiki labda leo hii unapiga labda cover ya Diamond, ya Alikiba, ya Harmonize, ya Marioo. Mwisho wa siku Marioo akikupenda, akikupost kwenye akaunti yake, mambo yanaenda. Zari kama lilompata Lord Music ni moja, mara moja moja sana ya.
Shukrani, unatarajia kuona nini usiku wa leo?
Mimi nategemea kuona mambo mazuri, nategemea kukutana na watu wengi. Majukwaa kama haya, hata event kama hizi kubwa zinakuwa zinawakutanisha watu wengi sana. Kwa hiyo na mimi kama kijana nikipata nafasi, naamini kunakuwa na vitu vingi sana vya kujifunza. Kubwa zaidi ni wasitu vijana zangu, tufanye kazi, tuache maneno, tusijengeane machuki, tufunguke, yani kila kitu kitakuwa sawa, riziki anatoa Mungu, usimogope yoyote. Hivyo yani.
Shukrani mwanangu, nikutakie maandalizi mema kabisa usiku.
Poa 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 poa.
I don't know, I don't know, I don't know. Bana, huu ni usiku mzuri, usiku wa Hadatha, usiku ambao mambo mengi yanakwenda kufanyika hapa ndani, na hii ni red carpet. Tunapiga story na baadhi ya watu ambao wamekuja kwa ajili ya kumsupport dada hapa, na nipo na moja kati ya madiwani wanaotoka katika kata ya Ruvuma, kata kubwa, kata yenye watu hapa katika manispaa ya Songea. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi safi. Unauzungumziaje usiku wa leo?
Kwanza ni jambo kubwa ambalo kimsingi ni jukumu letu sisi kuwasapoti wasanii, kwa maana kwamba Wao wanategemea watu na watu ndio sisi. Kimsingi ni kwamba sisi kama watu wa siasa, hii ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavitekeleza, ni kama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kimeelezea mambo yote, yani kwenye utekelezaji wa ilani tumeeleza mambo yote juu ya michezo, sanaa na utamaduni na vitu chungu mzima. So kwangu leo kumsupport Besa ni jambo la lazima, sio jambo la hiari, kwa sababu ana kitu anafanya na tunaona ana kitu zaidi ya watu ambao tunawasikia sana kwenye vyombo vya habari mbalimbali, lakini tunaona uwezo wa Besa, ana sauti. Kuna wakati mwingine tunasema anamzidi Zuchu, si ndivyo? Lakini kwa sababu hapa alipo bila sisi kuonyesha kwamba tunajua anajua, watu wengine hawawezi kujua, kwa sababu nabii anaanza kubarika kwao. Ule msemo wa nabii kubariki kwao ni msemo wa kizamani. So sisi tumekuja kumuunga mkono Besa kwa sababu tunajua uwezo wake na tunajua anachokifanya na anafanya kitu kikubwa. Ni lazima tumuunge mkono kwa namna yoyote, lazima tumuondoe alipo kumpeleka sehemu nyingine.
Sawa sawa. Kwenye hili ni kama jambo la kwanza linafanyika katika manispaa ya Songea, hasa la mtindo huu. Una lipi la kusema na unafikiri linafungua njia gani kwenye sanaa ya Songea?
Kimsingi ni mawazo ambayo yapo siku nyingi, lakini ulikuwa muda tu wa kutekeleza na wakati ndio sasa. Si ndivyo? Mimi niseme kwamba kwa kuwa tumeanza ni kama njia ya watu wengine kuendelea kufanya makubwa zaidi ya hili la leo la Besa, lakini mwanzo ukiwa mzuri nafikiri utafungua njia za watu wengine kufanya zaidi ya hapa leo.
Nikushukuru sana na nikutakia maandalizi mema kwenda kuangalia show kali usiku wa leo.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Tunazungumza na nani?
Nazungumza na Flora.
Tuambie, umejisikiaje kuwa hapa usiku wa leo?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu nimepata ukaribisho, nimepata kadi rasmi. Kwa kweli nimejisikia ni mtu wa kipekee kwa kupata mwaliko huu wa leo.
Ni mara chache sana matukio kama haya yanafanya Songea, hasa kusupport wasanii. Neno lako nini?
Nimefurahi kwa kweli kwa sababu kupata kitu kama hiki, tumezoea kuona watu wa Dar es Salaam tu wakifanya hivi, lakini katika Songea nimeona ni kwa mimi leo ni mara yangu ya kwanza ndo nahudhuria function kama hii kwa Songea. Kwa hiyo I say naamini ni kitu kizuri, nimefurahi sana.
Leo tunamsupport mtoto wa kike. Neno lako kwa watoto wa kike ambao wana vipaji na huenda wakati mwingine wanajificha kwa namna moja ama nyingine.
Neno langu jamani, wasiwe waoga, wajitokeze na vipaji vyao, wasiwe waoga. Sasa hivi unajua nchi inaendeshwa na mwanamke Mama Samia, basi na wanawake wote hatuna uoga kwa ajili mama yetu yuko juu na sisi tuko chini yake. Kila mwenye kipaji chake ajitokeze, aje hapa, aje kwenye tutasapoti, tutamsapoti sasa sisi wakubwa.
Nikushukuru sana na nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Sawa, bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamejitokeza usiku wa leo kwa ajili ya kumsapoti dada yetu Hadatha. Mambo vipi brother?
Salama brother, habari?
Salama kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Noel Kunaga, kwa majina mengine anafahamika kama Asante Mama.
Umejisikiaje kuwepo hapa usiku wa leo tukiwa tunamsapoti Hadatha?
Kikubwa nimejisikia furaha kwani tunakuja kumsapoti kijana mwenzetu, lengo tunasapotiana tufikie hatua fulani ya maendeleo Songea.
Ni kwa mara ya kwanza tukio kama hili linafanyika. Binafsi wewe umeipokeaje?
Nimelipokea vizuri na ninapenda kumshukuru sana kiongozi, katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa mambo aliyoanza kuyaanza. Ameanza kwa spidi ambayo sasa inabidi tuungane naye na tufanye vitu kwa ushirikiano.
Leo tunakuja kusikiliza nyimbo kali za mwanadada Hadatha. Kitu gani cha tofauti unatamani kukiona usiku wa leo?
Mimi nadhani ngoja niingie nione, kwa maana nikianza kuwaza kuna utofauti afu nategemea kuuone hautakuwa utofauti tena.
Kwa unaisubiri ile surprise ya humo ndani.
Yeah, exactly.
Sawa, nikutakie maandalizi mema kutazama show kali usiku wa leo.
Ready brother, kila la heri.
Asante sasa.
Asante.
Na bado tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wamejitokeza siku hii leo, usiku wa leo. Niko na diwani wa miongoni mwa kata za mjini kabisa. Mambo vipi brother?
Kama kawaida mambo yanakuwaje?
Salama kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Ismail Azizi, Mheshimiwa diwani wa kata ya Misufini.
Tuambie, umejisikiaje kuwepo hapa usiku wa leo?
Nimejisikia faraja mno. Ni mambo ambayo tulikuwa tunahitaji muda mrefu katika jumuiya zetu za vijana. Kwa hiyo niseme tu kitu kama hiki naomba kiwe kinajitokeza kwa awamu zaidi ya kwa mwaka hata mara tano mara sita tuwapate wasanii kama hawa. Kwa sababu mambo yanahamasisha vijana kutoka kiuchumi, kutoka katika ujiajiri wenyewe.
Sawa sawa. Na hili tukio ni kwa mara ya kwanza tunalifanya tukimsapoti msanii wa kike. Neno lako kwa wasanii wa kike au wadada ambao wana vipaji mbalimbali.
Kikubwa katika sisi na hili limetugusa watu wengi kwa sababu ilibidi afanyike muda mrefu ngazi ya serikali pamoja na sisi watu wa jamii pamoja na wadau. Kwa support hawa ni kuwainua kiuchumi vijana pamoja na hao wadada, na ukiwainua wale maana yake hata uchumi ndani ya manispaa yetu inakuwa. Lakini sema mimi nimeona mwitikio umekuja baada ya katibu wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi Kufanya hamasa juu ya mambo mengi katika sekta ya vijana. Na mimi nimpe big up, nimpe hongera, ongeze juhudi kutuhamasisha.
Nikutakie maandalizi mema. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Juae Salum Kindege, kwa jina la sanaa natumia Lava Slay.
Tuambie umejisikiaje kuwa hapa usiku wa leo?
Cha kwanza nimejisikia vyema kwa sababu nimekuja kumtazama mtu ambaye mimi mwenyewe namwamini na nimetokea kumkubali katika moyo wangu.
Ni mara ya kwanza tunafanya matukio ya mtindo huu. Wewe kama miongoni mwa watu ambao unaishi kwenye sanaa, una lipi la kusema?
Cha kwanza nimpe pongezi kubwa sana na stahili heshima kwa sababu hivi vitu tumezoea kuona kwa wenzetu kwa Dar es Salaam, sehemu mbalimbali. Yeye amefika stage amekuja kufanya kitu kama hichi, ni kitu pia ni kikubwa ambacho amekuja kukifanya. Kwa hiyo mimi nimpe tu heshima yake.
Tuambie unatamani kuona nini usiku wa leo na maandalizi yako kuelekea kukiona hiko ambacho unatamani kukiona usiku wa leo?
Cha kwanza mimi namwamini sana Hadatha. Kwa hiyo naamini leo nitakuja kuangalia kitu ambacho sijawahi kukiona na sijawahi kutarajia kama nitakiona. Ila leo atanionyesha hicho kitu. Ndio maana nipo hapa, nimeacha vitu vingi kufanya, nimesitisha, najua huyu msanii hajawahi kufail, hajawahi kumwangusha mtu aina yoyote. Kwa hiyo na imani kuja kuangalia kitu kikubwa sana kutoka kwake.
Shukrani sana na nikutakia maandalizi mema ya kutazama show kali.
Asante sana.